Na msafi kabisa, tunaendelea na Sema na Citizen. Baadaye tutakuwa tunaangalia swala zima la soka tukiwa na rais wa shirikisho la soka hapa nchini Kenya. Maanake kuna mengi ambayo hayajakaa vizuri, kuna baadhi ambayo hayapendezi mno. Kwa hiyo tutakuwa baadaye tunaangalia tuweze kujua ipi njia sawa. Baadaye kwa hilo kuna masuala ya ligi kuu hapa nchini Kenya, masuala ya uchaguzi unaosubiriwa na vitu vingine vingi ambavyo vinazunguka soka hapa nchini. Lakini kwa hivi sasa ndugu yangu Nick Gitonga katika maeneo ya Kibundani kule Msambweni, kaunti ya Kwale, jamaa wanalalamika sana kwamba vijana wanapotea kila uchao. Watu wana wasiwasi, wanatekwa nyara na kina nani na wanapelekwa wapi? Maafisa wa polisi wamefanya kitu gani? Ndio masuala ambayo wazee wangu pale wameweza kuja pamoja kutaka kupata majibu, angalau wajue ipi njia sawa. Nick Gitonga, tueleze kwamba visa hivi vya watu kuweza kutekwa nyara ni vya juzi na jana ama ni vimekuwepo kwa muda hivi sasa?
Asante Rashid. Jambo ama swala zima la wakaazi ama vijana katika eneo hili la Kibundani na pamoja eneo zima la Diani kupotea katika njia zisizoeleweka silo jambo geni, kwani karibia kwa sasa kwa miaka 4 kuna zaidi ya vijana 47 ambao waliweza kuuawa na wengine 18 wameweza kupotea katika njia zisizoeleweka, jambo ambalo sasa limeweza kuwatia kiwewe wakaazi wa Kibundani, ambapo katika tu siku za hivi majuzi jarida moja tu liliweza kuchapisha majina ya vijana 10 ambapo 6 yao wanatoka katika eneo hili, ikisemekana kwamba wanatafutwa na idara ya usalama pengine katika masuala mbalimbali ambao wanadaiwa kwamba wametekeleza ya kihalifu, ambalo jambo pia wakazi wanasema kwamba badala ya kuwashika ama badala ya kuwapoteza, wenyeji wanasema kwamba heri waweze kuwakamata na kuwapeleka kotini ili kujua wapenda wao wako wapi. Na katika kisa cha punde tu cha hivi juzi, hata jana tuliweza kuangazia, kuna kijana wa miaka 35 ambaye ni Juma Sarai aliweza kupotea tarehe 4 Oktoba mwezi huu, na hadi kufikia sasa familia yake imekuwa ikimtafuta, hawajui yuko wapi, kwani wameweza kuhangaika katika vituo vyote vya polisi na hata makafani za hospitali kujua tu yuko wapi, na bado hadi kufikia sasa hawajampata. Ndio maana sasa wakazi wamejawa na kiwewe wakitaka kujua hayo maswali yao, wakitaka idara ya usalama kuweza kuyajibu. Na kwa sasa wacha nijiunge tu na baadhi ya wakazi watueleze ni kipi kinachowatia kiwewe, na je, tayari Juma washampata? Pengine utueleze hadi kufikia sasa mmefikia wapi? Tana majina.
Mimi kwa jina langu naitwa Mohamed Hassan, mkaazi wa hapa Kibundani, eneo la Ukunda. Hadi saa hii hatujapata jibu lolote kulingana na uchunguzi wa kituo chetu kilio karibu cha station cha Diani Polisi. Kwa mkubwa wa Diani Polisi OCS mpaka sasa hajatupatia majibu yoyote. Anasema kwamba anaweza kutusaidia na bado hajaweza kutusaidia.
Pengine kuwasaidia na nini ndio mtazamaji aelewe.
Mpaka sasa amesema kwamba anaweza kutusaidia kutufanyia uchunguzi mpaka sasa hii, na kila tukienda hatupati jibu lolote mpaka sasa hii.
Je, pengine mmeambiwa Juma yuko wapi hadi kufikia sasa?
Jumaa mpaka sasa hii, Jumaa Said Sarai mpaka sasa hatujapata jibu kwamba hatujajua yuko wapi wala hatujaelezwa kwamba yuko wapi mpaka sasa hii.
Asante. Wacha niongee na mkazi mwingine ambaye ni mzee. Wewe ni mtoto wako. Je, mmefikia wapi kwa hadi kufikia sasa, kwa sababu tunajua ni kama wiki 3?
Kwa kusema kweli, mpaka sasa sijapata fahamu wote wa kujua kwamba Jumaa Sarai yuko wapi, na mpaka sasa family imeingia wasiwasi kumtafuta mtoto wao au ndugu yao, hawajajua yuko wapi, kwa sababu tunavyomjua Jumaa Sarai, tunavyokaa naye hapa, tunamjua uhalifu wake, tunamjua mwenendo wake. Ni mtu ambaye yeye ni careful, ni mtu mzima na ni mtu ambaye hana shughuli za hapa na hapa.
Alikuwa anafanya shughuli gani pengine?
Shughuli zake yeye ni sewage, anafanya kazi zile za usafi, kutoa maji machafu, kutoa kazi gani, zingine kazi za mjengo, ndizo kazi zake anashughulika.
Kwa hivyo ungeambia serikali nini pengine?
Kwa hivyo tunaomba serikali, ikiwa Jumaa wamemchukua na yeye, hawatujulishe, atujulishe kwamba Jumaa wamemchukua na watuambie kosa lake ni nini, amefanya nini. Hilo ndilo ambalo sisi tuna wasiwasi mpaka sasa, kwa sababu alivyochukuliwa hatujui kama alikuwa majambazi au ni polisi. Sasa ikiwa polisi wamemchukua wao, watu waangazie kama tumemchukua, tunamchukua, tunaye sisi na tunampitia yale wanaotaka wao serikalini.
Asante. Sasa mama, nawe una yapi ya kusema kwa kifupi?
Mimi kwa majina naitwa Saumu Saidi Sarai. Jumaa aliyepotea ni kakaangu. Kufikia sasa masikitiko ni kwamba hatuna ufahamu wowote Kwamba Juma yuko wapi wala yuko wapi. Tumezunguka kwenye vituo vya polisi. In fact hata jana mimi nilikuwa huko na hawajui wala hawatuelezi ukweli wa mambo, wala vile vitengo vinavyotakikana vijue kwamba Juma alipotea, kufikia sasa havina ufahamu. Sasa tunashangaa nani mwingine kama si serikali itatupatia msaada. Na hili swala la kupotea vijana hapa Ukunda limezidi kukithiri na hatujui ni kwa sababu gani. Kwa hivyo serikali kama inatupenda kama wananchi kama wale wengine, itueleze kwamba ni sababu gani inachukua hawa vijana na wanawapeleka wapi.
Asante. Kuna mzee hapa alikuwa na dukuduku. Kwa kifupi tu tumalize, turudi studioni. Una yapi mzee ya kusema? Anza na majina.
Mimi jina langu naitwa Ali Juma Chandugu, mkaazi wa hapa Kibundani. Mimi nimekuja kwa uchungu kwa kuwa mjukuu wangu amechukuliwa na sijui ameuawa wala ni mzima. Kwa hivyo naomba serikali itusaidie tupatiwe huyu kijana. Na tabia ya kuwa wametangaza kwamba wako wengine wanatafutwa, tabia hiyo mimi naomba serikali ikome, kwa sababu pana uchungu fulani. Ndio sababu kabila hili la hapa Kibundani twasingiziwa mambo mabaya. Sisi si watu wa Al-Qaida wala kama wanavyosema kwamba ni Al-Qaida ama Al-Shabaab. Sisi Al-Shabaab hatuijui, Al-Qaida hatuijui. Nafikiri maneno hayo yako Somali. Hapa ikiwa tunasingiziwa ni uongo, na mpaka dakika hii ikiwa watafanya hivyo watatoa imani kubwa.
Asante, asante. Umesikia kwamba ni kilio cha mzee Chandugu anasema kwamba kuna lile mchecheto kwamba wakazi wa Kibundani wamekuwa na hofu kwa sababu jarida moja hapa nchini hivi majuzi imeweza kuchapisha majina ya vijana katika eneo hili ya kwamba wanasakwa na idara ya usalama kwa madai tu ama tuhuma ya kwamba wametekeleza uhalifu fulani ama wanajihusisha na lile kundi la kigaidi la Al-Shabaab, lakini wenyeji wanasema kwamba kamwe hawahusiki na hivyo. Basi kama kuna kijana ama yoyote ambaye anahusika na uhalifu, ingekuwa vyema akamatwe na apelekwe kotini ili kujua waliko, badala ya vile ambavyo kwa kufikia sasa vijana wamepotea karibia 18 na wakaazi wameendelea tu kujawa na hofu. Sina la ziada, narudi kwenu studio.